Kuna watu wanasema Albadili uchawi. Hiyo sio uchawi. Sisi tunasoma Albadili kwa kukinga timu yetu. Na ya Albadili sio mara ya kwanza. Kabla ya ligi wana Simba wanajua ilifanyika klabu ya Simba. Na Albadili hii tunafanya mashabiki wale ambaye tunaitakia mema klabu yetu tena kwa mara ya pili.
Mlifanya Albadili.
Sasa kwa nini mtu mwingine akataze? Anayekataza mtu yoyote munafiki. Uwe Simba uwe timu yoyote. Kwa nini kama wewe Simba tukataze sisi tusisome? Umetumwa na mtu ambaye anatufanyia mabaya ili ukataze ili sie tufe.
Pengine anajua madhara yake.
Anajua kwa sababu kuna mtu wake kafanya, atashindwa kumpa hela watoto wake shule. Ila si hatumwangalii wewe mwanao anasomeshwa na tajiri gani. Sisi tunachofanya tunamshtakia Allah, na kama ulishiriki kutuhujumu basi inshallah Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu. Tunaomba dua hii kwa mema ili timu yetu ikingike. Kama una baya ulilifanya, bosi wako alokutuma uje kuklashi dua hii, labda Mwenyezi Mungu anichukue au atuchukue tuliokuwa kana mati hii. Simu nyingi napokea za vitisho, niache kufanya hii swala, ili swala zito niache. Kama wewe ni msafi, kwa nini watume watu waje kupiga simu wanizuie?
Wanakutishia.
Wallahi nitalifanya, labda waniondoe, na wakiniondoa najua ahadi yangu imefika ya kukaa duniani, nitakufa, wengine wataokoa Simba Sports Club.
Na unafahamu.
Lakini katika hili wallahi lazima nilifanye, na atakayeniondoa ajue na yeye inshallah kuna siku Mwenyezi Mungu na yeye atamuondoa kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu.
Tumezungumza na Dosa leo akasema kwamba wakina Shabani ni kama mna pretend, lakini kitu ambacho kinaikwamisha klabu yenu mnaijua.
Tunaanzia hapo, mengine ya kufanya hatufundishwi na mtu, tutayafanya mamangu, wakati ukifika tutayafanya, lakini la kwanza tunalianza hili, tukilimaliza hili tutafanya lingine.
Lipi?
Hilo ndo litakuwa kwenye nafsi zetu wana Simba tutakapomaliza kufanya. Sio kila kitu tukiseme nje. Leo nilikuwa nataka nisizungumze, lakini nimezungumza kwa sababu nina masikitiko, ni msiba mkubwa kuona wana Simba wanakataa wenzao kufanya.